Kama ambavyo tulikuwa tumetangaziwa na serikali yetu, lakini na matangazo mbalimbali, leo tarehe 27 mwezi wa 11 ndio siku yetu ya kupiga kura. Na katika kupiga kura yetu katika jiji letu la Mbeya tunatarajia kuchagua viongozi katika mitaa 181. Na katika mitaa yote 181 inapigiwa kura kwa sababu yote imepata wagombea. Tumepata wagombea kutoka vyama mbalimbali. Lakini jambo kubwa na muhimu zaidi ni kwamba mawakala wa vyama vyote wamefika na wameapa kwa ajili ya kusimamia kura zao. Hakuna chama hata kimoja ambacho hakijaleta wakala na hakuna hata chama kimoja ambacho wakala wake hayupo katika eneo la kupigia kura ili kuhakikisha maslahi mapana ya chama chake yanaheshimiwa na kuzingatiwa pale. Tuna vituo takribani 571 ambavyo vyote vimefunguliwa saa 1 kamili asubuhi, na hivi sasa watu wanapiga kura katika vituo mbalimbali na mpaka sasa hakuna malalamiko katika kituo chochote. Jambo kubwa linalofurahisha, matarajio yetu tulikuwa tufike walau 80% ambayo ni takribani watu 230,000 wangepiga kura, na hali inavyoonyesha mpaka hivi sasa ni nzuri kwa sababu vituo karibu vyote vina foleni kubwa ya watu wakipiga kura na watu wamehamasika sana, na ninawashukuru sana wananchi wa jiji la Mbeya kwa kuitikia kwenda kupiga kura, na naomba kwa wale ambao mtarusha kwa haraka na mapema tuwahimize ambao bado wako nyumbani wakapige kura. Nimeona wakina mama kwa wingi, wakina baba, wazee wote wakitekeleza wajibu wao wa kidemokrasia kwenda kupiga kura, na hili ni jambo zuri na linaonyesha kukomaa kwa demokrasia katika nchi yetu.
Na je, kulijitokeza pingamizi zozote na zikashughulikiwa kwa wakati?
Kama ambavyo mlisikia ambavyo wamekuwa wakiongea vyama vya upinzani, aliongea mheshimiwa waziri wetu, na pia hata sisi wenyewe tulitoa matangazo. Katika mchakato wote wa kisiasa mapingamizi yanakuwepo, lakini tulizingatia pia je, haya mapingamizi yana athari gani katika swala zima la demokrasia. Kuna mapingamizi yalikuwa ni ya kweli lakini ni madogo sana. Takribani mtu ameandika amezaliwa mwaka 2024. Haiwezekani mtu wa 2024 akajua kuandika na kusoma. Maana yake moja kwa moja ile tutaichukua kama kosa. Hatuwezi kusema hajatimiza miaka 21 kwa ajili ya kugombea nafasi ile. Kwa hiyo mapingamizi ya aina hiyo kwa kweli tuliyaondoa. Lakini katika mapingamizi ambayo yote tuliondoa, nadhani mapingamizi mawili ambayo tuliyakubali pasipo na shaka, na yenyewe yalikuwa kwa upande wa chama kimoja, nadhani ni chama cha Chadema ambacho katika zile nafasi za wanawake kwa bahati mbaya sijui ilikuwaje walijaza wanaume wawili kwamba wanagombea zile nafasi za wanawake. Sasa katika pingamizi kama hilo huwezi kuliruhusu kwa sababu kwa vyovyote vile maeneo yanayohusiana na mambo ya jinsia huwezi kuchanganya ukaweka jinsia nyingine. Kwa hivyo yale ni mapingamizi ambayo tuliyakubali, lakini na huko mbele na wenyewe hawakuweza kukata tena rufaa kwa sababu waliridhika kwamba yale yalikuwa ni makosa. Nadhani ilikuwa ni human error, lakini mapingamizi mengine tuliabidi tukubaliane na vyama vyenyewe na wenyewe kwamba tuyaache pembeni ili tuweze kuimarisha mfumo wa demokrasia katika nchi yetu.
Pengine kwa hapa jiji la Mbeya ni vyama vingapi vimejitokeza kushiriki uchaguzi huu?
Vyama ambavyo vimejitokeza kushiriki, kwanza ni Chama cha Mapinduzi kimeshiriki, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeshiriki. Hivi ni vyama ambavyo vimejaza nafasi kubwa. Chama cha Mapinduzi kimejaza karibu mitaa yote 181. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimejaza mitaa 147 wagombea. Kuna chama cha TLP kina nafasi moja. Kuna chama cha Kafu kina nafasi 147 kimejaza wagombea. Kuna chama cha Umma Party kina nafasi 36 kimejaza. Kuna chama hivyo ni vyama ambavyo vimejaza kwa uhakika. Vingine labda viwe ni vidogo sana kwenye eneo ya wajumbe wa mitaa, lakini kwenye level ya kwenye vitu serikali za mitaa hivyo ndio vyama ambavyo vimejaza nafasi za kugombea.